Unaweza kubadilisha kila kitu ukiwa unamjua Mungu.
You can change everything if you know God.
Sasa kuna watu wako makanisani wanatoa sadaka, wanatoa na fungu la kumi, wako mstari wa mbele kwa ajili ya kazi ya Mungu,
There are so many people in church. They give offering and they give the tithe. They in the front on giving.
lakini hawajui kweli.
But they don't know the truth. Again, if you can't know the truth,
Kama hautaijua kweli, wewe utakuwa mchanga kila siku.
you'll be young every day.
Kama hautaijua kweli, utakuwa ni mtu wa kuonewa na ibilisi kila siku.
If you can't know the truth, you'll be someone who will be attacked by the devil every day.
Lakini kama utaifahamu kweli, hiyo kweli itakuweka huru.
But if you know the truth, the truth, it will set you free.
Kwa hiyo tamani kuifahamu kweli.
So not to be considered to know the truth.
Usitamani kujua historia ya mchungaji,
Don't know the history of the prophet.
usitamani kujua historia ya prophet,
Don't know the history of the prophet.
usitamani kufuatilia vitu ambavyo havina msingi kwenye maisha yako,
Don't follow things which are not of life in your life.
usitamani kufuatilia vitu ambavyo havikusaidii.
Don't follow things which they don't become of benefit to you.
Wewe tamani kuijua kweli, na hiyo kweli itakuweka huru.
So just know the truth. And the truth, it will make you free.
Kweli ni nini?
What is truth?
Kweli ni neno la Mungu.
Truth is the grace of God.
Neno la Mungu ni nini?
The word of God is what?
Neno la Mungu ni Mungu.
The word of God is God.
Manake tamani kumjua Mungu
Know the God.
kila itwapo leo.